Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana katika kipindi cha Jukwaa la Michezo, ambapo leo nimetembelea maeneo ya Kinondoni kuweza kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na utata uliopo kati ya mchezaji Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Nani bora zaidi? Tutaweza kupata maoni ya wadau mbalimbali. Jina langu ni Paul Mayunga ambaye nitazungumza na wadau. Nipo na kaka hapa. Habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Una uzungumziaje ubora wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi? Nani bora zaidi?
Naweza nikasema Ronaldo ni bora zaidi kwa sababu kwa mimi hapa Ronaldo kwanza anafanya mazoezi ya wachezaji kwa pamoja. Baada ya hapo anafanya mazoezi ya kwake yeye peke yake. Alafu Messi amekuwa kwenye mpira na amejifunza mpira wa darasani. Kwa hiyo watu wengi wanamuona Messi ni zaidi kuliko Ronaldo. Ronaldo ni mpira wake yeye mwenyewe, hajaingia darasani.
Kwako nani bora zaidi?
Kwa mimi naweza nikasema Ronaldo ni zaidi.
Mwaka jana tumeshuhudia wachezaji wote wawili Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi hawakuweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia ambaye ni Ballon d'Or. Unadhani sasa ndio mwisho wao kuweza kutoa tuzo hizo?
Na wachezaji wengine pia wana nafasi hiyo, maana ile kuchukua ile tuzo inafikia kipindi sasa mtu anabweteka na ile tuzo. Anaona anakuwa na ile uhakika kwamba yeye bado ataendelea kuchukua. Kumbe kuna wengine nao wanatamani ile tuzo waichukue.
Asante sana.
Poa poa.
Kaka, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Shwari.
Poa.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Albert Francis.
Albert Francis. Je, unauzungumziaje ubora wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi? Nani ni bora zaidi kuliko mwenzake?
Kwangu mimi kama shabiki, no, Ronaldo anajua zaidi. Kwanza Ronaldo kwanza katoka. Kwanza katembea kwenye vilabu tofauti. Messi yeye kacheza pale pale. Messi bado yani mkisemaje Messi yani bado. Messi angekuja Uingereza pale akacheza, akajua ugumu wa ligi ya Spain na nani na Uingereza tofauti. Kwa hiyo Ronaldo anajua. Ronaldo fighter, Ronaldo anajituma.
Mwaka jana tumeshuhudia wote hao wawili hawakuweza kushinda tuzo ya Ballon d'Or ambayo ni mchezaji bora wa mwaka. Unadhani kwako ndio muda sahihi wa wao kuachia watu wengine waweze kuchukua?
Of course huu ndo muda wao, inatakiwa watu wengine wachukue, kuwe na changamoto mpya. Amini kwamba wale umri kwanza umri wao unatupa sasa hivi, inatakiwa kuwe na changamoto kama kuna kina Hazard, Pogba, wachezaji kibao.
Kwa wale wao unahisi nani anafaa kuchukua mwaka huu?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi bado ndugu yangu, bado sijamuona. Mimi bado. Kwa kweli yani niseme kweli kwa sasa hivi labda useme kwa nani? Kama Hazard nilikuwa namtegemea ila ligi tangia ianze bado ligi haijafika katikati, sijui kwa mbele inakuwaje.
Asante sana.
Nashukuru sana brother. Karibu.
Ya mtazamaji wa Masanja TV, kumbuka bado tuko nao JR Mtita Barber Shop, ni saluni bora kabisa za kike na za kiume. Wanapatikana maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa maeneo ya Mbagala wanapatikana Kongowe stendi, lakini maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali wanapatikana, bila kusahau maeneo ya Tandika, Buguruni, Malapa wanapatikana karibu na kambi za kota za jeshi. Lakini niko nao mashabiki mbalimbali hapa, tutaanza kuendelea na swali letu ni lile lile. Mtazamaji, habari yako?
Salama kaka.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Joseph, maarufu kwa Joseph Bajaji.
Joseph Bajaji. Swali letu ni lile lile, ubora wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, nani zaidi hapo?
Mimi naona Messi ni mzuri sana kwa sababu Messi ana udambu udambu. Cristiano Ronaldo yeye ni mzee wa kumaliza. Huyu mzee udambu udambu anaweza akakusanya kijiji akamaliza. Kwa hiyo Messi ni zaidi ya Ronaldo kaka.
Kwa mtazamo huo, kwa sasa hivi unaona kwamba ni muda sahihi wa wao kuweza kuacha kuchukua Ballon d'Or au bado wanastahili kuendelea kuchukua?
Bado wanastahili kuchukua kwa sababu mpaka sasa watu kama kina Neymar, watu kama kina Mohamed Salah, hawa wote bado na wenyewe macho yao ni kwa watu wawili hawa hawa wachuanaji. Ni kama vile unavyomuona mtu mwingine Tanzania kuna wachuanaji wa muziki, umeona hawa wanaendelea kubaki pale mpaka atapatikana mwingine, lakini hawa bado wako kwenye chati kwa wakati huu.
Asante sana.
Tuko pamoja ndugu yangu, tuko pamoja.
Naam, mtazamaji wa Masanja, niko naye mdau mwingine hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdulaziz maarufu kama Zimba Mdudu.
Nadhani ni biashara yako ni kuuza.
Ya kuuza ice cream. Ya.
Unawazungumziaje Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi? Nani kwako ni bora zaidi?
Mimi kama mdau wa mpira, hususan mimi ni mshabiki sana wa mpira, hususan mbele zaidi. Unapomzungumzia Cristiano Ronaldo au Lionel Messi, hawa ni marejendari wawili. Sawa, nao ni wachezaji ambao wamefanya vitu vikubwa sana duniani. Hakuna mtu asiyomtambua Ronaldo au Cristiano au Lionel Messi. Ukimzungumzia Lionel Messi, naweza kusema ni mchezaji mwenye kipaji, aliyezaliwa na kipaji maarufu. Ukija ukimzungumzia Cristiano Ronaldo, ni mchezaji pia mwenye kipaji, lakini kipaji chake kinazidi kuongezeka zaidi kutokana na mazoezi anayoyafanya. Sawa bana. Cristiano Ronaldo ni maarufu sana kama unavyoona, kacheza ligi tatu mpaka sasa hivi. Kacheza Uingereza maarufu kama EPL, kacheza La Liga ambayo ni Hispania, sasa hivi yuko Italia. Lionel Messi amestate kwenye ligi moja. Sawa bana. Lakini watu wengi wanapenda kumtofautisha Ronaldo na Cristiano Ronaldo kwa sababu wanampa umaarufu ule kwa sababu kacheza ligi tatu tofauti. Lakini pia hakuna kitu kigumu kama kuseti kwenye ligi moja kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Si mchezo. Tunaona wachezaji wengi wanakaa kwenye ligi moja, sasa msimu mmoja, msimu mwingine wameondoka. Kutokana vipi? Wameshindwa kuseti kwa muda mrefu, kuwapa mashabiki au kuipa timu kile kinachotakiwa. Kwa sababu mtu kama Lionel Messi sasa hivi ana mwaka karibia 14 kwenye klabu moja. Hakuna mchezaji ambaye amecheza miaka 14 akiwa yuko kwenye piki ile ile ndani ya miaka 11 au 14. Sawa? Tunashukuru kwa sababu ama bwana kila mtu anajua mchango wake. Umeshanielewa? Siku watakasema hao mabwana watakaposema wamestaafu, ndio tutakapokuja kusema kwamba hawa mabwana wana mchango gani katika hili soka letu.
Mwaka jana wachezaji hao wawili hawakuweza kubahatika kuweza kupata tuzo ya mchezaji bora ambayo iliangukia kwa mchezaji Luka Modric. Unadhani sasa ulikuwa ni muda sahihi kwa wao kuweza kutundika darunga na kuweza kuwapisha wengine?
Hapana, sio kweli. Nikisema hivyo naweza kusema kwamba hichi ni kipindi tu cha mapito. Sawa? Mwaka jana Real Madrid wamechukua treble yani wamechukua mfululizo wa Champions League, okay? Lucas Modric kilichompeleka zaidi ni kutokana na kombe la dunia. Timu yao imecheza finali, lakini uwezo aliofanya Lucas Modric, sawa, ndio alichokifanya Cristiano Ronaldo katika UEFA, kwa sababu wale watu wametoka kwenye timu moja. Ukija ukiangalia kwamba yule Lucas Modric kapata lile taji kwa sababu ya timu yake ya taifa, sawa, ambao ni Croatia, sawa, ya ambao walifika finali, walicheza na Ufaransa, sawa bana. Lakini sio kwamba tunaweza kusema kwamba ndo mwisho wao umefika. Hapana, naweza kukutolea mfano mmoja. Sasa hivi Lionel Messi ana miaka 32, Ronaldo ana miaka 33 anaenda 34. Sawa? Mfungaji bora wa ligi wa 2018 19 ni nani? Mwenye miaka 32, Lionel Messi, ambao amemaliza ligi au msimu akiwa na magoli karibia 40 na ambapo mwaka jana tumuone Lucas Modric hata kwenye tatu bora ya msimu huu hayupo. Ushanielewa? Mwaka huu ametajwa beki bora Virgil van Dijk. Sawa bana. Sikufichi brother, ina kwambia ule kweli kwamba mwakani 2019 2020 tutakuja kuona hawa marejendari wawili, Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, ambao sasa hivi watu wengi wanajua kama wanaweza kustaafu mpira. Na kwa sababu gani? Hawa mabwana ni wanauchu na wana hasira sana na haya mataji. Mpaka sasa hivi kila mmoja ana Ballon d'Or 5 5. Sawa? Ronaldo anahitaji afikishe Ballon d'Or 6, ampite Cristiano, ampite Lionel Messi. Yeah. Na Messi naye pia anataka afikishe 6, ampite nani? Ronaldo. Sawa bana.
Kwa mantiki hiyo bado hujapata kwako bora.
Nikisema sijapata bora, sikufichi, mimi ni mwanasoka, naweza kusema kwamba ama bwana wote ni bora kwa sababu kila mmoja kuna alichomzidi mwenzie. Alichokuwa nacho Messi, Ronaldo hana, na alichokuwa nacho Ronaldo, Messi naye hana.
Asante sana.
Haya kaka.
Naam, mzee wangu. Habari vipi?
Nzuri kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Kasongo.
Una umri wa miaka mingapi?
Mimi sasa hivi natimiza miaka 57.
57. Unawazungumziaje Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi? Nani bora zaidi kwao?
Bora zaidi ya Ronaldo, tofauti na Messi. Yule mtu kwanza anajituma. Na unamwona beki kwanza amuogopi, anamfuata pale pale. Tofauti na Messi.
Sasa hivi mwaka jana hawakuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Unadhani sasa ni wakati sahihi wa wao kuweza kuwapisha watu wengine kuchukua?
Hapana, bado hatujaona watu wa kuwakabili hawa watu wawili. Kwa sababu hawa watu wawili wana ushindani mkubwa. Hapo au wengine bado hatujaona.
Asante.
Kama angekuwepo na Ronaldinho tungesema sawa.
Sawa, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Masanja, bado tunaendelea kutafuta majibu sahihi ni yapi, na hapa nipo na mwanamama. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cecilia.
Cecilia. Wewe ni miongoni mwa wadau wa mpira?
Ndio.
Unaweza ukautofautisha ubora wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, nani kwako ni bora zaidi?
Mimi kwangu bora ni Ronaldo. Ndio mchezaji kwangu ambaye naona ni bora na mchezaji ambaye kila anakokwenda lazima achukue kombe, na mchezaji ambaye anafanya vizuri na umri wake japokuwa umeenda sasa miaka 34 lakini bado yuko vizuri ukilinganisha na Messi. Messi ana mpira wa kuzaliwa nao, Ronaldo ana mpira wa mazoezi. Ni mtu ambaye anajituma kwenye mazoezi. Kwa hiyo kila anakokwenda, ametoka Manchester kafanya vizuri, kaenda Madrid kafanya vizuri, sasa yuko Juve na bado anaendelea kufanya vizuri, na hata akienda kwenye timu ya taifa anajua nini anakifanya na timu yake ameshaipa mafanikio. Kwa kweli mimi kwangu Ronaldo ndo kila kitu.
Kwa mantiki hiyo sasa, wachezaji hawa wote wana miaka zaidi ya 30. Unadhani ni muda wao sahihi sasa wa kuweza kuwapisha na watu wengine waweze kuchukua Ballon d'Or?
Ni kweli wamekaa kwenye piki miaka 10. Wao wakipishana wanaongozana, mwaka huu anachukua huyu, mwakani anachukua huyu. Kwa hiyo ni watu ambao wamekaa muda mrefu kwenye mpira kiukweli. Kwa hiyo hata kama wakitokea watu kama sasa hivi, wakitokea watu kuwapokea, sio mbaya, wamefanya vizuri, wamefanya vitu vyao vizuri, wanapokezana kwenye magoli, huyu ana magoli 600, huyu ana magoli. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaenda wanapishana kidogo kidogo.
Kama mdau, unafikiri huu wakati ni nani hasa unaweza kumpa nafasi ya kuweza kutoa Ballon d'Or?
Inategemea kwa mwaka huu watafanya nini kwenye vilabu vyao, kwenye timu za taifa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikifika mwisho wa mwaka tunajua kwamba huyu bwana amechukua kombe la ligi kuu, la ligi la nani, kwa hiyo UEFA. Kwa hiyo unaangalia, kwa sababu mtu akichukua kombe nani Ballon d'Or, wanaangalia mafanikio kwenye timu ya taifa, ya klabu na timu alizotoka mwenyewe kafanya kitu gani. Kwa hiyo mtu hawampi hivi hivi. Kwa hiyo kama watafanya vizuri watapewa, imradi tu kwamba nafasi zao wanazozifanya wafanye vile vitu hapo wanatakiwa kupewa.
Mtazamaji, hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ya wadau wa soka kuhusiana na ubora wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Nini maoni yako? Tuandikie kupitia Masanja TV underscore au unaweza ukatufuata kupitia kurasa mbalimbali za Masanja. Lakini nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umeendelea kututazama, na kumbuka kwamba tunapewa nguvu na wao JR Mtita Baba Shop ambao wanapatikana katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Fika maeneo ya Mbagala, maeneo ya Mbagala karibu na stendi ya Kongowe, lakini maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali wanapatikana. Pia maeneo ya Tandika wanapatikana, maeneo ya Buguruni Malapa karibu na kambi za kota za polisi wanapatikana. Jina langu ni Paul Mayunga, nikushukuru sana, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Chuma JR. Asante sana mtazamaji.
Masanja Television, we do gospel.